Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kinywa changu kitajaa sifa zako na kuimba utukufu wako. Midomo yangu itafurahi nikikuimbia. Aleluya. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Jumatano katika juma la tatu la Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza ba hadi ya 8. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 35 hadi ya 40. Kifo cha Stefano kinakuwa ni mwanzo wa kuteswa kwa Wakristo wa kwanza. Ili kutafuta usalama, inawabidi kukimbilia miji mingine. Lakini hata katika hali hii, Roho Mtakatifu anaendelea kutenda kazi ndani yao. Wanaendelea kumhubiri Kristo mfufuka katika miji tofauti walioenda na kufanya idadi ya waamini kuendelea kukua licha ya mateso na mazingira yao magumu. Kristo, mkate wa uzima, anaendelea kutuhimiza kuwa watu wa imani. Na mfano mwema tunaopata leo ni imani ya hawa mitume wanaobaki imara katika imani yao licha ya mateso wanayoyapitia. Kwani kwa kuwa waaminifu kwa walichokiamini hawakurudi nyuma, ila waliendelea na kuitangaza imani yao hata kuwa tayari kufa kwa sababu ya imani hii. Zawadi yao wote wanaomwamini Kristo na hata kufa kwa sababu ya jina lake inatajwa katika Injili kuwa ni uzima wa milele, kwani Mungu atawafufua siku ya mwisho. Kumbe yeyote anayekufa kwa kumshuhudia Kristo hapotei, bali anaishi milele. Leo ndugu zangu, katika dunia yetu bado kunao wengi wanaopitia mateso mengi tu kwa sababu ya imani yao. Kunao wengi wanaotekwa nyara, kuteswa na hata kuuawa kwa sababu ya kutangaza vikali kanuni za Kikristo ambazo zinaonekana kuwa pinzani na misimamo ya wenye vyeo katika jamii yetu. Tuwaombee sana wamisionari wanaofanya kazi katika mazingira haya magumu ya namna hii, na hata pia tuwaombee waumini wote walei wanaosimamia vikali kanuni za imani yao na kuonekana kuwa wapinzani katika jamii. Katika kipindi kigumu cha imani yetu, Kristu mkate wa uzima anatupa nguvu ya kustahimili yote na kuwa imara katika imani. Lakini pia sisi tuendelee kujitathmini, ni kwa namna gani tumeendelea kumsulubisha Kristo. Kila mara matendo na maneno yetu yanapoenda kinyume na kanuni za imani yetu, tunaashiria kumkana Kristo na kuwatesa wote wanaomwamini yeye. Kuikana imani yetu kwa vyovyote vile ni kumkataa yeye anayetupa uzima wa milele. Basi kama mitume walivyosali mara kwa mara, nasi tuwaomba, Ee Bwana, tuongezee imani.